Juicy imeweka sawa kabisa kabisa, big brand entertainment, of course I'm talking about MC Shizi, alafu kuna pia Shaduf kwenye hiyo record. 141 PM kama unawasha radio saizi, hapa ni Fiesta Afrika, hapa ni 99.0 FM Hero Radio. Of course, kama tunamaliza hivi shughuli kweli kweli, time kabisa tuko na ASHTIV in the building and tukapanda za game YC kabisa, unasema mpaka 9 mchana. Asante kabisa kabisa kabisa. Game hivyo hivyo tuende sawa kabisa kwenye SMS line. Gotea Omusiaka sana, mwambie mshow tuko pamoja na yeye pia, namkubali sana Big Brown anasema hivyo. Charles toka pande za Njoro, msanii kutoka hapa, big up ASHTIV, huyo ni wa K Town of course. Big Brown anasema hivyo. K Prince, ASHTIV unachapa ngoma type gani jamani, anauliza hivyo. Of course tutakuja kuangalia hiyo. Napenda ngoma, please nichezee ya ASHTIV Maria, itakuwa sawa. MC Shizi anasema hivyo. Hiyo cover ni moto sana, sisi ni wazito toka pande za K Town. Asanteni kabisa wanangu toka pande hizo. Of course, jamaa ameuliza unataka mziki, unafanya mziki type gani? Of course, ushajibu ni gospel, lakini bado kama watu waelewi hivi, mbona kuna hiyo difficulty watu kukubali inaoishe kweli kweli kwamba huyu jamaa yo anafanya gospel?
Okay, mi nafanya mziki wa Injili, mziki wa kizazi kipya na hata mziki wote ambao unafanywa Kenya, lakini nimebase kwa gospel, mziki wa Kikristo.
Okay. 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 Mziki wa kizazi kipya wa gospel unakaaje? Sababu ni conversation ambayo tunafaa kuwa nayo sasa hizi.
Saizi mziki kama chakacha,
Okay.
dancehall, yeah, mziki yote ya kizazi kipya.
Okay. Kuna ni kizazi kipya tunaelewa, lakini ile content inafaa ikuwe vipi? Sababu wasanii wa gospel siku hizi ambao wanasema wanafanya kizazi kipya hicho wanatuchanganya. Maybe ile gospel pengine sometime hatuelewi
Wa.
inakaje, yani hiyo mziki wa kizazi kipya wa gospel.
Okay, mziki wa dunia ya sasa. I don't know nita explain vipi.
Okay.
Wacha watulize alafu watapata habari kupitia mziki ya.
Okay. Waangalie, tupige ngoma yako moja. I think toka hapo kabisa watakuwa wameelewa kweli kweli unafanya mziki ambao inakaaje.
Yeah. Wataelewa, wataelewa. And
Sio mbaya. 1:44 PM niko na ASHTIV in the building. Umesema una rebrand, yani before tuingie kwenye vitu zako. Nini kabisa ilikuwa inakosekana kwako peke yako mpaka unaamua lazima tukue wawili ndio iende sawa?
Okay, kwanza sijataka support, sio support kwa huyo ambayo tunashikana naye, bali ni support mimi nampa, ni mdogo wangu ambayo sasa unajua wakati unapiga hatua fulani unapaswa kushika mwingine mkono.
Okay. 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 Oh, definitely.
Ya, ndio hiyo, ndio hiyo sasa.
So ile kumsupport tu, kumshika mkono, kumweka sawa, mambo yake pia yaende sawa kweli kweli.
Ndio hiyo, ndio hiyo, kumuonyesha njia. Ya.
Naenda kupiga ngoma yako saizi, ulifanya na J Alto anaweza, of course umefanya na Gilo Paint of course kama video director.
Alto anaweza.
Ina make sense kweli kweli.
Ya.
Hii record kumuona kabisa kijana ameenda pande hiyo nyingine bado huku huku, ukisikia ni nini kabisa inakuja akilini yani kuhusiana na career yako wewe mwenyewe?
Okay, kwanza kabisa kila mtu ana maamuzi ya kwake.
Okay.
Labda unakaa chini unajifikiria, unaona da, nikiwa side nyingine labda niko wrong, ama labda nikiwa side nyingine sitaona ufalme wa Mungu.
Okay. Okay.
Labda okay, mtu ana mawazo yake, so siwezi jua alifikiri nini. Manake kila mtu ana uamuzi wa kwake. Yeah.
Lakini at the end of the day it's still a nice joint.
Bado tunabonga na yeye, tunaongea, tunasaidiana kimawazo.
Okay.
Yeah.
Wacha tupige hii hapa. Anaweza ndio wewe uelewe yani kind of music ambayo anafanya na safari yake na J Alto pia ilikuwa kama hii.